Yes, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na sisi Burudani Plus kawaida yetu ni kukuletea wewe mpenzi wa chaneli hii habari zote za uhakika kuhusu michezo na burudani ambayo inatokea ndani na nje ya Tanzania. Niendelee kukushukuru kwa kuendelea kutuonyesha sapoti na upendo wa hali ya juu kwa kuzidi kutufuatilia chaneli yetu hii, na sisi tutaendelea kukuhabarisha. Pia kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi nikukumbushe kusubscribe hapo chini maneno yaliyoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu ili ujiunge na familia hii. Nikukumbushe tu kusubscribe maneno hayo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification na kupata habari zote zinazohusu michezo na burudani inayotokea ndani na nje ya Tanzania. Basi nikurudishe moja kwa moja katika meza yetu ya Burudani Plus ambayo imetupa habari kemkem iliyotokea huko Libya, na haya ndiyo yaliyotufikia. Meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kuwa timu yao iko salama licha ya kurupushani zilizojitokeza uwanjani baada ya mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli uliopigwa jana huko Libya. Baada ya mchezo huo uliomalizika kwa matokeo ya suluhu ya bila kufungana, mashabiki wa Al Ahli Tripoli walifanya vurugu uwanjani kwa kuwarushia chupa wachezaji wa Simba pamoja na waamuzi. Ahmed amesema timu ililazimika kukaa uwanjani takriban dakika 40 kabla ya kupanda basi kuelekea hotelini. Tunashukuru tuko salama, pamoja na vurugu zilizojitokeza tumerejea hotelini salama kabisa. Baada ya mchezo huo kumalizika, vurugu zilizojitokeza uwanjani, maafisa usalama walitushauri tuendelee vyumbani, tuende vyumbani, tusubiri mashabiki waondoke uwanjani ndipo nasi tuondoke.